أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. سورة الأنبياء الآية 92. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik kuweza kufikia Ijumaa ya mwisho ya Rabiul Akhir au mfungo saba kwa Kiswahili. Ijumaa hii ya mwisho kuweza kufika leo mwezi 27 ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu katika mwezi huu wa mfungo saba au wa Rabiul Akhir wa mwaka 1440 wa Hijria kutoka kuhama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka Maka kwenda Madina. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika mwezi huu wa mfungo saba tumeweza kujifunza matukio manne makubwa yaliyotokea katika mwezi huu. Tukio la kwanza ni tukio la kuzaliwa kwa khalifa na imamu na kiongozi wa 11 aliyoachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ni Sayyidina Hasan ibn Ali al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile tumesoma na kukumbushana tukio la pili lililotokea mwezi huu wa mfungo saba Rabiul Akhir, tukio la kulipiza kisasi kwa Mukhtaru Thaqafi, kwa wale waliomuua al-Imam al-Husayn alayhi salam, akaanzisha mapambano yake yaliyoitwa Thawratu Tawabin. Mapambano hayo yamefanyika ndani ya mfungo huu saba ya mwezi huu tuliokuwa nao. Lakini vile vile tukio jingine ambalo limetokea katika mwezi huu tukalisoma na kulielezea kwa juu juu ni tukio la kuanguka utawala wa Bani Umayya, ash-shajaratu al-mal'unatu fil Quran. Tukio hilo limetokea vile vile katika mfungo saba katika Rabiul Akhir. Lakini tukio la mwisho ni tukio la mwana wazuoni mkubwa na mwanaharakati mkubwa na mwalimu wetu kwa kweli wa ushia sisi wa africa hapa Tanzania, Al-Allama Akhtar Rizvi au Akhtar Ridawi, ambaye yeye vile vile mauti yake na msiba wake ambao ni pengo kubwa uliotokea kwa Watanzania umetokea katika mwezi huu tuliokuwa nao Wa mfungo saba. Mwenyezi Mungu amrehemu Said Akhtar Ridawi. Mwenyezi Mungu alifanye kaburi lake ni bustani katika mabustani ya peponi, na wala asilifanye kaburi lake ni mashimo katika mashimo ya motoni. Lakini vile vile tukazungumza katika aljumaa zote zilizopita mada moja muhimu sana tuliyoipa unwan ya khataru laulama ala lislami walinsaniya, hatari ya utandawazi, hatari ya globalization, hatari ya alaulama, hatari ya utandawazi kwa Uislamu na kwa Waislamu, lakini vile vile kwa wanadamu. Vipi utandawazi unavyopambana katika kuhakikisha unamtoa Mungu katika vichwa vyetu, unatoa dini katika hisia zetu. Vipi utandawazi unavyofanya na kutumia nguvu kubwa katika kuhakikisha unatawanya na kueneza uchafu na ufisadi. Tumeona vile vile vipi utandawazi umejaribu kufanya kututengenezea jamii ya watu ambao hawawezi kufanya chochote. Itakapokuwepo mna jamii ya walaunga, jamii ya wavuta bangi, jamii ya walevi, jamii ya wazinzi, jamii hiyo haiwezi kufanya chochote, haiwezi kufanya jambo lolote watu kama hao. Lakini leo tutajikita kwenye nukta ya mwisho